Watu wako wa karibu hawatakusaidia. Lazima ujue kabla hujamkimbilia mwanadamu, kimbilia chini ya mletemu. Eliya hakuwaza kuwakimbilia wanadamu kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu. Alijua siri, akakimbilia chini ya mletemu. Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe. Na wewe usiache, kimbilia chini ya mletemu. Chini ya mletemu ni nini basi? Haleluya. Chini ya mletemu ni nini? Chini ya mletemu ni mikononi mwa Mungu. Chini ya mletemu ni mikononi mwa Mungu. Ndio maana Eliya alipokimbilia chini ya mletemu akajilaza, alikuwa amejilaza mikononi mwa Mungu. Alikuwa ameketi mikononi mwa Mungu. Alijua ya kwamba mambo haya yanayonipata mwanadamu hawezi kunisaidia. Hata kama Mungu anaweza akamtumia mwanadamu, lakini lazima ufahamu, kabla hujakimbilia kwa mwanadamu, kimbilia kwa Mungu. Mungu atafanya kitu pengine kupitia wanadamu hao kwa habari ya maisha yako, lakini usiende kwa watu, hawatakusaidia. Zaidi sana msaada wa mwanadamu na kikomo. You can't believe that it is how it is, kwamba hata kama ni mtu anakupenda kiasi gani, yamkini atakuchoka tu, kwa sababu ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hawezi kukuchoka, na wala Mungu hawezi kukuacha chini ya mletemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unajua ni wapi pa kukimbilia. Kimbilia chini ya mletemu. Kimbilia mikononi mwa Mungu. Ukikimbilia mikononi mwa Mungu, kama vile ambavyo Eliya alikimbilia chini ya mletemu, ambapo ni mikononi mwa Mungu, hakika utakuwa salama. Kwa kuwa Eliya hakuangamia, pamoja na kwamba alikuwa katika mazingira ya uangamivu, ila kwa kuwa tu alijua ni sehemu gani aweze kukimbilia, Mungu hakumwacha. Mungu alimtia nguvu ya kusonga mbele. Alikuwa ni mwenye njaa akashibishwa. Na wewe yamkini una njaa, ukijua ni wapi ukimbilie, chini ya mletemu, mikononi mwa Mungu, utashibishwa. Yamkini umekata tamaa, lakini ukijua wapi ukimbilie, chini ya mletemu, mikononi mwa Mungu, utapata tumaini jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu Kristo lipewe sifa. Tuhitimishe kwa neno la Mungu ili kuweza kuyaona haya kupitia kitabu kile cha Zaburi sura ya 31 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, Zaburi ya 31 mstari wa kwanza: Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Haleluya. Mstari wa 3 nasema, ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Kwa unaweza ukaona kwamba lazima ujue ni wapi ukimbilie. Mtunzi wa Zaburi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana. Sijui wewe unakimbilia wapi. Eliya alikimbilia chini ya mletemu, na leo tunajifunza kwamba chini ya mletemu alikimbilia mikononi mwa Mungu.
Hakikisha unajua ni wapi pa kukimbilia unapokuwa katika mazingira yoyote. Jina la Bwana Yesu Kristo ipewe sifa. Kuna wengine wanapopitia magumu wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Kuna wengine wakipata magumu wanakimbilia wanadamu wenzao. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17 ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Bwana tusaidie sana. Jua wapi pa kukimbilia. Kimbilia chini ya mretemu. Bwana asifiwe sana. Kimbilia mikononi mwa Mungu ambapo ndipo usalama wako ulipo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana na azidi kukutunza. Asante kwa ajili ya muda wako. Neno hili likufae. Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele unapokuwa unapitia katika magumu, unapokuwa unaona akili yako imefika mwisho, kwa sababu nyakati zote akili ya mwanadamu inapofika mwisho, yeye Mungu huanzia hapo. Akili ya Eliya pamoja na mengi aliyoyafanya ilifika mwisho, akajikatia tamaa, lakini kukata kwake tamaa alijua ni wapi akimbilie, akakimbilia chini ya mretemu. Na wewe kimbilia chini ya mretemu, kuna usalama wako. Ni mikononi mwa Mungu ndipo palipo na usalama wako. Ndimi wako katika Kristo Yesu, Elisha Jafari, mwalimu wa neno la Mungu. Ubarikiwe, utunzwe, Kristo Yesu awe pamoja nawe, nawe uwe ni wake kwa kuenenda katika yale ya kupasayo. Amen. Yesu nakushukuru, nasema asante kwa sababu wewe ni mwema, unastahili kutukuzwa. Asante kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, kijana huyu na binti huyu ambao Bwana umeruhusu niweze kusema nao. Nimesema naye mtumishi wako huyu, naye ameutenga muda wake kuweza kulisikiliza neno lako. Bwana, nakusihi kwa utii huu ambao ameuonesha kulisikiliza neno lako, usimpungukie, bali neno hili likafanyike baraka maishani mwake, likafanyike njia juu ya maisha yake, ukampe kusonga mbele na kuendelea kwa ajili ya utukufu wako. Na kubariki na kukuinua nikisema asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye u pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nami kupitia namba ya 0768 89 98 16. Ubarikiwe, hakika umebarikiwa. Amen.
Iliyokubalika ni sasa, muda wa kupata wokovu ni huu. Saa iliyokubalika ni sasa, muda wa kupata wokovu ni huu. Chagua leo utakaye